Msikilizaji wa Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Kenya Uhuru Kenyata amewaagiza ama wamewataka wauguzi kusitisha mgomo mara moja na kuripoti kazini ifikapo kesho saa 2 asubuhi. Kwenye laini ya simu kutoka Nairobi nchini Kenya, nazungumza na mwanahabari wetu Duncan Meiche kuhusiana na taarifa hiyo ya rais wa Kenya.
Naam, muda mfupi uliopita Rais Uhuru Kenyata kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Ikulu ya Rais jijini Nairobi ametoa taarifa, na mapema hii leo amekutana na baraza la magavana na mwenyekiti wa baraza la magavana pia gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. Na baada ya mkutano huo ndiposa Rais Uhuru Kenyata akajitokeza kulihutubia taifa na amewaamuru wauguzi kurejea kazini ifikapo Ijumaa saa 2 asubuhi, na iwapo watakosa kufanya hivyo basi watakuwa wanatimuliwa. Na Rais Uhuru Kenyata anasema kwamba Kenya ni taifa ambalo linaheshimu sheria, na ikumbuke kwamba yapata juma moja lililopita kulikuwa kumetolewa agizo la mahakama lililoharamisha mgomo wa wauguzi ambao unaendelea. Mahakama ya mizozo ya uajiri ikaagiza kwamba wauguzi warejee kazini katika kipindi cha siku 60 zijazo, ili kutoa nafasi ya pande husika, baraza la magavana, viongozi wa wauguzi wafanye majadiliano na kisha wawasilishe suluhu mahakamani. Lakini mahakama ilikuwa imeharamisha mgomo huo. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyata anasisitiza kwamba mgomo huo ni haramu na ni sharti wauguzi na viongozi wao waheshimu maagizo ya mahakama. Na pia lingine ambalo amesema kwamba ni kumekuwepo makundi ya wauguzi ambayo yamekuwa wakifanya maandamano katika maeneo kadhaa nchini Kenya, na amesema kwamba ametoa agizo kwa maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba hakuna wauguzi wote ambao wanafanya maandamano ya kuwazuia wenzao ambao walikuwa na baadhi ya wenzao walikuwa wanakwenda kazini, na akasema kwamba muuguzi wote ambao atapatikana akishiriki maandamano atakuwa anakamatwa na kushtakiwa.
Na katika madai ambao walikuwa wakidai hao wauguzi, je, amezungumzia swala hilo kuweza kujua namna gani watatekeleza?
Na miongoni mwa masuala ambayo wauguzi walikuwa wanataka kushughulikia ni pamoja na kupandishwa vyeo. Wengine wanasema kwamba imechukua muda hadi miaka 9 kupandishwa vyeo kulingana na sheria nchini Kenya. Angalau baada ya miaka sheria za uajiri, angalau baada ya miaka 3 unastahili kupandishwa cheo. Na pia suala lingine ambalo walikuwa wanataka liangaziwe ni pamoja na kutoa marupurupu ya kazi. Baadhi ya marupurupu haya ni pamoja na marupurupu ya kufanya kazi katika maeneo yaliyo na ugumu, sawa na marupurupu ya mavazi. Na kwa hivyo mahakama ya mizozo ya uajiri ilikuwa imesema kwamba ni sharti wauguzi wasitishe mgomo huu kwa sasa, ndiposa pande husika zielekee kwenye meza ya majadiliano, ndiposa watafute mwafaka wa kudumu kuhusiana na mgomo huu.
Na wauguzi wenyewe wanazungumzaje amri hii ya Rais Uhuru Kenyata hapo Kenya?
Ndio swala hili ndio Rais Uhuru Kenyata amekamilisha tu hotuba yake, ndio bado tunasubiri, tunatafuta. Nilikuwa namtafuta katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Kenya, Seth Panyako, nipate kuona mtizamo wake na sijampata, lakini bado namtafuta. Iwapo nitampata nitakuwa na wajibu wa taarifa zaidi.
Nikushukuru Duncan Meiche kutoka Nairobi nchini Kenya kwa taarifa hii. Kama kuna lolote, bila shaka tutawasiliana.
Na shukrani sana.
Naam, ni mwanahabari wetu huyo Duncan Meiche kutoka kule Nairobi nchini Kenya akitujuza kwamba Rais Uhuru Kenyata wa Kenya amewaamuru wauguzi kusitisha mgomo na kuripoti kazini ifikapo kesho saa 2 asubuhi. Endelea kusikiliza Radio 1, kusikiliza Capital Radio na kutazama ITV kwa habari zaidi.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde.